Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula kutoka Mtandao wa Makazi. Karibu, leo tunaangalia ramani ya nyumba ID 22351. Ni nyumba ya vyumba viwili inayotumia tofali 780 kwenye kuta na tofali 414 kwenye msingi pamoja na bati 45. Kwa ni nyumba ambayo ni nzuri, pia ni ndogo, inavutia. Kwa yule mtu ambaye anataka kujenga nyumba ya vyumba viwili ya gharama nafuu ambayo haimkoshumu gharama, haimwingii gharama, lakini ambayo ina hadhi. Unajua pia kuja kuobserve, kuja kufikiria kwamba hadhi ni kitu cha muhimu sana kwenye jamii. Vitu vingi ambavyo tunavinunua vina hadhi. Sasa uchumi kama unafahamu unabana, lakini at the end unataka kitu ambacho pia kinakuwa kinabeba hadhi. Basi hii nyumba ni nyumba yule mtu ambaye anajenga nyumba vyumba viwili, hii nyumba pia ina hadhi, lakini pia ina unafuu wa gharama. Kama unavyoiona ipo smart, muonekano wako wa mbele. Haina zege kwenye nguzo za zege au nini, ila ni tofali tu ambazo zimetengenezwa katika mfumo wa L hapo kwenye nguzo kwenye hii veranda ya mbele. Alafu kuna kizege kidogo hapa ambacho ni kwenye ni veranda ya jikoni. Alafu bati imepigwa kote bati. Imepigwa kote bati, ina madirisha fulani na urembo fulani ambao ni mzuri, ina it is welcoming, inavuta mtu ambaye anaingia, inavuta ambaye anaingia, na madirisha yake ni haya ya PVC meupe, ina tanga stone. Kwa ni nyumba ambayo ni nzuri. Hapa ni jikoni, hapa ni jikoni, hapa ni bafuni, chooni, bafuni. Kwa hiyo inavutia. Kwa mtu anataka kujenga nyumba nzuri, aidha ni ya kupangisha au ni wewe mwenyewe kwa maisha, basi mimi nakushauri hapo kwa vyumba viwili. Kwa hiyo kama inavyoonekana rangi yake iko cool, rangi ambayo imetulia inavuta. Sasa tuangalie jinsi ilivyo, ndani. Ramani yake ndani iko very simple na wenyewe. Unaingia hapa, hii ndio front entrance, kiveranda kile kidogo, lakini kidogo punguza gharama. Then ukiingia hapa kushoto kuna sehemu cha kupikia, afu pia kuna sehemu pia ya kuweka chakula. Kwa kuna hapa ni washing area, preparation area, cooking area. Jiko lina sehemu kuu tatu: sehemu ya kuoshea, sehemu ya kufanyia preparation, kuandaa katakata nyama, mboga, afu na sehemu ya kupikia. Vingine vilivyobakia ni vya ziada. Kwa hizo sehemu kuu zote tatu zipo. Pia kuna sehemu ni kimeza kidogo ambacho mtu anaweza kukaa ukawa unakula. Alafu then mtu anaweza akapita hapa akatoka nje. Kumbuka sehemu ya kuhifadhi vitu, yani ya ku store iko chini ya makabati. Yani makabati yale ya chini na juu ndio sehemu ya kuhifadhi, especially kwenye hizi nyumba ndogo ndio unapohifadhi vitu vyako. Alafu hapa upande wa kulia kuna kisebule ambapo kuna kochi zimekaa pale. Unaweza mkakaa kama watu 1, 2, 3, 4, 5, kama watu watano fulani hivyo wanakaa. Kwa hiyo nyumba hii pia sio kwa yule mtu mwenye familia kubwa, no. Kumbuka hii nyumba gharama nafuu. Kama ni familia basi isizidi sana watu sita, watu sita, hata saba za, lakini msizidi watu sita, ni vizuri watu around watano kwa nyumba kama hii, au ni kama kwa kupangisha. Then ukitoka hapa kuna choo na bafu ambapo ni sehemu ya kuogea, shower tray. Hapa ni sehemu ya haja, alafu ni sehemu ya kunawia, alafu hapa ni kuna kioo pembeni pale. Alafu ukija hapa upande wa kulia kuna chumba cha kwanza, upande wa kushoto kuna chumba cha pili. Nyumba imekwisha. Kumbuka hiki ni chumba kitanda cha 6 kwa 6 na kitanda cha 6 kwa 6. Hii ni kabati. Kwa hiyo ina nafasi ya kutosha. Unaona kama inavyoonekana. Ina nafasi ya kutosha, lakini pia iko simple, inavutia. Sasa hii nyumba inahitaji kiwanja ambacho kikoje? Hii nyumba kiwanja chako kisipungue mita 12.3 kwa mita 11.3 au kisipungue square mita 119. Lakini kama unataka uwe umeweka sehemu ambayo ya kujiachia achia kidogo, basi angalau kiwanja chako kisipungue cha kujiachia square mita 191. Kwa hiyo mita 12.3 kwa mita 11.3. Kwa hiyo unaweza ukajenga hii nyumba kijana mapema, alafu ukaitumia, then baadaye ukaja ukajenga nyumba kubwa, dream house yako au ya kubwa zaidi, lakini ukaijenga haraka, baadaye wakati unahamia kwenye nyumba yako nyingine hii ukaipangisha, kwa sababu inafaa kwa ajili ya kupangisha. Sasa tuangalie ukubwa wa jengo, twende kwenye specifications. Ziko nyingi, lakini tena moja kwenye ukubwa wa jengo. Jengo lina urefu wa mita 7.85 kwa urefu wa mita 6.85. Ukubwa wa nyumba ni square mita 47.8, almost square mita 50. Tofali 414 kwenye msingi na tofali 780 kwenye kuta. Hizi ni tofali za inchi 6 za block pamoja na bati 45 zile za futi 10 au za mita 3. Kwa nyumba iko hivyo kama inavyoonekana nzuri. Sasa tuangalie makisio ya gharama ya kujenga hii nyumba inagharimu shilingi ngapi? Makisio ya gharama kujenga hii nyumba inaonekana foundation inakwenda ni around dola 1407. Kumbuka Hizi ni rough estimate plus or minus, vifaa plus ufundi. Gharama ya vifaa plus ufundi ni 1407 ambazo utainkaa, ambazo wewe hela ambayo utabidi wewe umetafuta, ambazo hizi alafu ni around 3,200,000 kujenga msingi. Lakini hii inaweza zikapanda au zikashuka, ni plus or minus. Kwanza zikashuka mpaka 2,500,000 au zikapanda kidogo, inategemeana. Inaweza zikashuka kidogo zikapanda kidogo, inategemeana. Lakini wewe weka kwenye akili yako msingi ni around 3,000,000, vifaa plus ufundi, ambazo hizo kwa watu ambao wako Kongo hiyo ni around milioni 2,700,000 Congo franc. Kwa Ghana cedi ni around 8,400. Nigeria naira ni 578,000. Kwa wenzetu Kenya ni 153,000. Ndugu zetu Uganda ni 4,900,000. Ndugu zetu wa Burundi ni 2,700,000. Wale wa Rwanda ni 1,300,000. Au kwa Tanzania ni 3,200,000. Sasa hiyo ni msingi. Twende tukaangalie kuta ni around dola laki tisa, dola 969, zege ni around dola 986, paa ni around dola 1843. Hii ni kumbuka ni vifaa plus ufundi. Ukijenga msingi, kuta, zege, paa, unakuwa umejenga boma la nyumba, ambapo boma la nyumba linagharimu around dola 4,905, ambao kwa Tanzania shilingi ni around milioni 11. Kwa hiyo ukiwa na milioni 11 plus or minus, inaweza ikashuka kidogo milioni 11, tuseme kuanzia milioni kwenye milioni 9 mpaka milioni 11, unaweza ukajenga boma la hii nyumba vizuri kabisa. Sasa hizi ni gharama za ufundi. Sasa kwa wale ambao anataka kukopa, I mean hizi ni gharama za vifaa plus ufundi. Kwa yule mtu ambaye anataka kukopa benki, okay, tuangalie kwa Kenya. Kwa Kenya ni sana around 535,000 Kenya shilingi. Uganda ni milioni 17, Rwanda franc ni 4,800,000, Burundian franc ni 9,700,000, Ghana cedi ni 29,000, Congolese franc ni 9,700,000. Kwa mkopo wa benki labda riba 14% utalipa ndani ya miaka labda tuseme 10, basi mshahara wako usipungue ni dola 211. Dola 211. Mshahara wako usipungue dola 211, na kila mwezi utakuwa unalipa, unakatwa ni dola 70,000. Au kama ni miaka 5 utailipa hiyo hela, basi mshahara wako usipungue dola 327, na kila mwezi utakuwa unalipwa, utakuwa unakatwa ni dola 109, ambayo hii ni rafu ni around sasa na Tanzania shilingi, mshahara wako usipungue 758,000, kila mwezi utakuwa unakatwa ni 252,000. Kwa ni nyumba kama hivyo. Hiyo ni kumbuka ni gharama kujenga boma. Au kama unataka kuwekeza kwenye hii nyumba, uwekeze, ulime, mfano unataka ulime labda ni mahindi kwa muda wa misimu miwili, basi itabidi ulime ekari 13. Faida yake ambayo utaipata kwa kila msimu, msimu wa kwanza na wa pili, basi faida yake utumia kwa ajili ya kujenga. Au kama unataka ufanye kilimo cha sunflower, hizi ni alizeti, kwa muda wa misimu mitatu, basi kila msimu inabidi ulime ekari 51. Kila msimu ulime ekari 51 kwa jumla misimu mitatu. Faida yake utatumia kwa ajili ambayo faida yake utakuja kupata ni milioni, ni hii dola 4,900 au around milioni 11. Kwa hiyo hapo nimeweza kuonesha makisio ya gharama kwa kujenga hii nyumba. Gharama ya ufundi wa hii nyumba inategemea na fundi wako jinsi alivyo, lakini rafi kwa msingi fundi atakuchaji around dola 274 kujenga msingi kama inavyotakiwa, kwa kufuata stage zote. Lakini fundi mwingine akapunguza dola 200 na 200, tuseme itaenda dola 200 na mpaka 300 kwa fundi, kutegemea na fundi jinsi alivyo. Si rafu tumeweka ni around dola 274, ambayo hiyo dola 274 ni around 635,000. Fundi hapa anakujengea vizuri inavyotakiwa. Au kwa kujenga kuta, kwa tuseme da ufundi, msingi, kuta na paa. Msingi kwenye kuta hapo kwenye ufundi ni pamoja na zege yake ndani. Gharama ya ufundi rafu ni pamoja na plaster. Kwenye kuta ni pamoja na plaster. Rafu gharama ya fundi utamlipa ni dola 1234, ambayo hii rafu ni around Tanzania shilingi 2,800,000. Kwa hiyo inaweza ikapanda kidogo milioni 3 na milioni 2,500,000, itategemea na hapo. Kwa hiyo kwenye ufundi rafu inaenda ni milioni 2,800,000, na vifaa, kumbuka vifaa plus ufundi, tumeona hapa gharama zetu zinakuja ni dola 4,900, ambayo hiyo hapo ni sawasawa na ngapi? Hiyo ni sawasawa na Milioni 11. Kwa hiyo vifaa plus ufundi milioni 11, ufundi peke yake ni around milioni 2,800,000. Kwa hiyo ni makisio, kumbuka hiyo ni gharama ya kujenga boma, kwa kujenga boma. Ni makisio ya kujenga nyumba hii. Kumbuka hizo ni kwa yule mtu ambaye anajenga katika ubora kama inavyoonekana. Ni msingi, kuta, zege pamoja na paa. Kwa hiyo kumbuka hii nyumba, ramani ya nyumba ID 22351 vyumba viwili. Njoo katika website yetu, ziko ramani nyingi, ziko nyingi za kutosha, uchague. Na muda si mrefu tunaongeza ramani nyingi zitafika karibia 700, nyumba zaidi ya 700 ambazo zinafaa kujenga sehemu yoyote ile pale Tanzania, Kenya, Uganda, popote pale Afrika, hadi watu ambao wako wengine nchi za Asia huko, hadi wengine ambao wako huko bara Amerika wananunua ramani katika mtandao wetu. Lipia kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money au Visa Card, Mastercard au American Express, unaipata ramani yako ndani ya masaa 24 tu baada ya malipo. Kumbuka, jenga nyumba yako kwa ajili ya familia yako ikae sehemu nzuri na iliyo salama. Asante kwa kunisikiliza. Karibu kwa maswali hapo chini kwenye comment.